Ali Kiba anasema eh? Usiku wa eh? Ngoja ngoja jamani jamani jamani. Last night I made a smash hit. Ali Kiba huyu. Hii leo. Hii nusu saa iliyopita watu wanashare huko. Tayari mjini kuna taradadi, watu wanazidi kuchanganyana. Hatujui sasa hiyo smash hit ni vipi.
Na ndio maana jana Dax alisemaje? Mjini kila siku watu wanatoa ngoma, yani kila wiki watu wanatoa ngoma, ukiacha hii inakuja hii. Sasa wakati wewe umelala unasubiri ngoma yangu niipe miezi mitatu, wenzako kwenye miezi mitatu washaachia madude ya maana afu yote yana hit.
Haya, kuna nyingine pia ya jana hii. Alikiba ameandika mshanijaza sumu. Kama kusoma huwezi angalia picha.
Du.
Alafu sumu. Hashtag sumu King Kiba. Kwenye hizo hashtag chini kuna karatasi nyeupe imepigwa picha imeandika naona kama watoto wadogo mmeanza kunizoea. Naona kama watoto wadogo
tumeanza kumzoea.
Kwani Kiba akichapa mapiano likawa na haya maneno kuna ubaya?
Hakuna ubaya. Mimi sasa hivi naona kila kinachoongelewa ni kipo.
Kwa sababu mimi nasikia hata za chini chini watu hawa. Hata nani yale. Sikiliza mwanangu. Tujiandae, tujiandae.
Linakuja, linakuja.
Ule mtaa mitaa pale ni barabara tu. Huku Tandale, huku Kariakoo. Magomeni pale kanisani pale.
Umeachanishwa kidogo tu.
Barabara. Huku kuna kanisa la Waroma, huku kuna kanisa sijui la Anglikana lile. Lakini nyuma ya kanisa wapo kina Ali Kiba. Na nyuma ya kanisa wapo kina Diamond. Kwa unaweza ukapiga tu kelele mtaa wa pili, nyie tunakuja toka. Jamani mbona kama zinatoka kwa jamaa? Kwa hiyo yani sio mchezo. Vurugu ni nzito nyuma ya pazia.
Mimi kiukweli na enjoy sana. Yaani I don't know nisemaje, lakini sasa hivi na enjoy. Yaani ndo naona sasa mziki ndo unakuwa mtamu. Unajua mziki bila hamsha hamsha haviendi bwana. Haswa kwa sisi tulivyojijengea. Kwa wengine wenzetu vinaendaga tu kimya, japokuwa kimya nacho hakinogi. Sio, unanielewa? Lakini mara huku kasema hichi, huyu kaweka hichi. Kwa mfano kama Madi aliandika mistari kabisa sijui nini, mara sitaki mziki. Unaona watu wakae kaacha mziki, kumbe ni ngoma ambayo ilikuwa inatoka. Kwa hiyo kukiwa kuna hamsha hamsha fulani hivi kwa namna moja au nyingine zinatupa na sisi hamu ya kutaka kusikia, na hiyo hamu ya kutaka kusikia ndo unakuta mtu akiachia dude, ameachia dude kweli tunaliona on trending huko, sijui unanielewa? Yani wanatutengenezea mazingira kwamba mtu anakaa na bando lake la kutosha. Sijui unanielewa? Tunatengenezewa mazingira kwamba siondoki YouTube. Siondoki kwenye Instagram yake. Kwa hiyo akiweka tu, asi wenyewe raia wenyewe wana tabia za kutambiana. Oh, umesikia ngoma fulani?
Ngoma fulani.
Oya, hujalisikia mwanangu.
Mwanangu katisha mwanangu.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo wanakuwa kama nao wanakuwa na mashindano kama vile mtu anavyosubiria movie fulani itoke. Ndio kitu ambacho wanatutengenezea sasa hivi. So you guys, msiache, endeleeni kutupa pressure.
Sema Mondi na nani na Ali Kiba. Wale jamaa wale hawaachani wale. Tutaongea. Lakini ndani ya nafsi zao wanasema ni kweli jamani, ngojeni akieka na eka.
Weka tuweke.
Yaani kwamba sisi jamani mnajua sikilize umoja umoja. Lakini sio mbaya.